And I hope you understand. Unajua nyinyi ni wazungu. Not the town where Jesus was born. The specific place where Jesus was born. Mahala gani? Sio town gani, nchi gani? Hizo najua. Na najua mpaka mahala, lakini ikiwa Mkristo atanijibu leo, nampa 2000. Hata ninaweza ongeza. Wacha kwanza nimsikize huyo. Habari gani ndugu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, Muislamu. Nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Na mimi naitwa Isaac Nyongeza.
Ndio. Waingo.
Ya.
Ah, Obrande.
Mara.
Umetoka wapi Waingo?
Natoka Bungoma.
Unatoka Bungoma.
Ndio hiyo.
Karibu sana na nyumbani kwa Jehovah Wanyonyi. Unajua ametoka Shianda. Ukipita hiyo njia ya Kakamega kabla ya kufika Bungoma, ukipita Mumias kabla ya kufika Bungoma kuna mji unaitwa Shianda, si ndio?
Ndio hiyo.
Hiyo ndio mji ya Jehovah Wanyonyi. Ile Mungu Mluya amekufa akiwa na watoto 300. Mtoto ya Mungu 300. Si ni ukweli?
Ukweli.
Hatari sana.
Niko na swali mbili tunataka kuuliza hapa. Anaweza kubali?
Niambie kama una swali unakaribishwa brother.
Eh, ndio ile kitu.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani, uko huru. Hapa tunakuja kujadiliana kwa amani na upendo. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Karibu sana kwa mkutano wetu. Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
Nashiriki kwa PAG.
PAG.
Ndio hiyo.
Presbyterian ama ni Pentecostal?
Pentecost.
Oh, Pentecostal, kanisa ya roho hiyo. Sasa unaleta jawabu.
Ndio hiyo.
Hebu niangalie bagi yangu ya M-Pesa. Jibu.
Yao. Penye Yesu alizaliwa, alizaliwa katika mji wa Bethlehem wa Yahudi.
Nimesema mji najua, nimeuliza mahala gani? Afani Kiswahili beta.
Bethlehem.
Hiyo ni town. Mahala unajua naweza kuwa nimezaliwa Homa Bay. Hata hapa Lemba ni Homa Bay County. Naweza pita ni Homa Bay County. Ukienda, yani Homa Bay ni pana.
Sawa.
Specific place, ile sehemu.
Na kupata vizuri.
Ndio.
Ya. Ya Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe.
Asante sana. Naona umejaribu sana.
Ndio hiyo.
Imagine ningekuwa na chai ungekunywa kikombe moja. Lakini tulia, tutaangalia kama umejibu kweli. Unajua mimi mwalimu tu, tutaangalia, tutasahihisha mtihani tuone kama umepata, sawa?
Sawa.
Tulia kidogo tumsalimie ndugu yetu hapo. Usiondoke, usiondoke. Hatujasahihisha mtihani, unatoka kabla ya kupata certificate. Lazima usubiri certificate hapo. Habari gani ndugu?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu. Yesu mwokozi wa maisha yangu, ametoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Ismail.
Ismail. Muislamu.
Jina langu ni Ismail.
Wewe ni Muislamu?
Mkristo.
Oh, Mkristo, Ismail Mkristo. Msiba.
Niko na tu swali mawili tu.
Uko na maswali?
Ndio.
Unaenda kanisa gani ama uendi?
Niko na maswali mawili.
Sawa, unaenda kanisa, maswali nitakubali.
Unaweza kubali?
Unaenda kanisa gani?
Nimekujibu mimi ni Mkristo.
Mkristo. Unaenda kanisa yote, si ndio?
Mimi ni Mkristo.
Haya, uliza basi, hakuna shida. Unajua unaficha, ukificha kanisa yako.
Sikuficha, mimi ni Mkristo. Mimi najibu swali ambalo umeniuliza, sio ati naenda kanisa gani na gani.
Haya, uliza. Haya, uliza swali lako. Haya, uliza.
Habari yako?
Yangu njema, nashukuru.
Bwana sifiwe. Sawa. Ngoja, swali niko nayo ni maswali mawili. Moja,
Nafasi yako uliza.
kati Muislamu na Kristo, dini gani ndio mzuri?
Hiyo ndio swali ya kwanza. Kati ya Uislamu na Ukristo, dini gani nzuri, si ndio?
Si ndio? Ya pili, ngoja.
Subiri kwanza tujibu ya kwanza.
Ya pili, usinipeleke kwa Bible, Bible hatutaelewana sababu sijui Quran. Ya pili pia, ya pili pia, ngoja, ya pili pia iko, usinipeleke haraka.
Oh, nisikupeleke kwa Bible ama nikupeleke kwa Qur'an?
Ya pili, kwa nini ukipata Mkristo unataka atoke Kristo aingie kwa Islamu? Na sijawahi na Mkristo anasema Muislamu atoke Muislamu aingie kwa Kristo.
Asante.
Usiondoke basi, subiri kujibu swali.
Ajibu hao.
Subiri ujibiwe swali. Saidi ameuliza kwanza, tulia tu kwanza, tulia.
Mwalimu mawili.
Tulia kwanza. Msomaji, wacha ni ajibu akiondoka.
Mwalimu,
621 Qur'ani. Akiwa na mateta atarudi hapo.
haya 626 Qur'ani.
Jadom, Ishmaeli, sikiza hapa, sikiza maandiko hapo. Soma andiko. Ishmaeli, sikiza.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Uislamu ndio dini iko straight, ndio iko sawa. Ameniuliza kati ya Ukristo na Uislamu gani iko sawa? Basi dini iliyo sawa ni Uislamu. Sawa Ishmaeli? Na tunataka nyinyi mkuje kwa Uislamu kwa nini? Msomaji, 40 40 ndio sababu tunataka mkuje kwa Uislamu.
Mwalimu, 40:40 Qur'ani nasema
Ubaya anauliza swali alafu anakimbia hata hataki kujibiwa. Hatari sana. Unauliza swali alafu unaenda.
afanyaye ubaya hatalipwa sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa iya sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema
Anayefanya wema
akiwa mwanamume au mwanamke
akiwa mwanaume au mwanamke, sharti ya kuingia peponi kupata paradise, kwenda kule mnasemaga mbinguni.
naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Ndio lazima uwe Muislamu. Yaani kule mbinguni haendi isipokuwa Muislamu. Ndio tunawaita, tunawapenda ndugu zetu, tunataka mwende mbinguni na sisi. Hiyo ndio sababu inafanya sisi tuwaite, hatutaki mwende motoni. Ndio sababu tunawapenda. Ingekuwa tuwapende tungewaita tuwaelekeze kwa Uislamu. Tunataka kuingia kwa Uislamu, msichomeke. Ukiteta uje utuoneshe Ukristo hapo, kama kuna mahala unapeleka mtu. Nione tu hata mtu asifike peponi, wapite hivi Wakristo wana ile pepo. Mimi sitahubiri tena. Patia rafiki yangu hapa. Rafiki, swali lako hukujibu.
Nilijibu.
Hukupata swali, nataka nikuusahalishe kwanza, usione kama sisi Waislamu hatukuli haramu. Na ni makosa sana Muislamu kukula haramu. Usiseme nilijibu yule shekhe hakunipatia 2000 na alikuwa ameahidi.
Ndio hiyo.
Sisi Waislamu hatupendi ahadi za uongo. So mimi nakuweka sawa, nikuoneshe kwa nini huwezi kula 2000 yangu. Msomaji,
Mwalimu,
umefika? Ni Luka ama ni Mathayo?
Luka 2:6.
2:6 Luka.
2:6. Ikawa katika kukaa huko
Sikiliza vizuri pole pole Jadum. Yesu ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
ama ni Mariamu, sio Yesu. Siku za Mariamu za kuzaa zikatimia.
akamzaa mwanaye kifungua mimba,
Mariamu akamzaa mwanawe kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto,
Yesu akavalishwa napkin na nini, nguo za kitoto. Na unajua wengine wanasemaga Yesu ni Mungu. Sasa unashangaa Mungu atavaa napi? Hatari. Akavalishwa nguo za kitoto, teremka chini, akamlaza.
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe. Rafiki yangu, Yesu alipozaliwa alilazwa kwenye hori ya kulia nini?
Ndio. Kondoo.
Ng'ombe. Hakuna kondoo hapo. Tuko pamoja? Kumbe nadhani wewe unajua Kiswahili, umetembea sana.
Ndio hiyo.
Kutoka Bungoma kufika Lemba si mchezo, lazima unajua Kiswahili, si ndio?
Nakupata.
Kwa hivyo Yesu alilazwa. Alifanywa nini?
Alilazwa
Kwenye hori ya kulia nini?
kwenye hori la ng'ombe.
Alizaliwa wapi ili alazwe pale?
Alizaliwa hapo hapo, alafu
Wewe hapo imesemekana alifanywa nini?
alizaliwa hapo, baada ya kuzaliwa akalazwa hapo.
Hebu rudia tena. Haikusema. Sikiliza.
Akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndio. Ndio. Kwa nini? Mpe. Kumbe walitafuta katika nyumba ya wageni mahala ya kulaza mtoto, wakafanya nini?
Wakakosa
Walipokosa mahala ya kulaza watoto katika nyumba ya wageni, wakamlaza Yesu kwenye nini?
penye alisaliwa.
Wewe hapa kuna kutafuta kwanza, walitafuta mahala ya kulaza mtoto kwenye nyumba za wageni, wamekosa. Ikabidi wamlaze kwenye hori. Alizaliwa wapi? Hiyo nimeongeza bei ni shilingi 5,000, na hata kesho ikijibiwa, mwende mtafute hata kesho. Hiyo nimeongeza. Hiyo nitalipa 5 sasa.
Alisaliwa pale kwenye hori la ng'ombe.
Wapi?
Sawa, akatafuta penye wanaweza mpeleka alazwe, wakupata. Alafu
Hiyo ni maoni yako. Hiyo maoni yako sikatai, mazuri sana. Lakini Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema wamekosa mahala ndio wakalaza pale. Sasa ile mimi nanishangaza, amezaliwa wapi ili alazwe pale? Hiyo ndio swali nimeuliza. Changamoto hiyo, na mpaka kesho nitatarajia jibu. Iko na 5,000, mfanye homework. Sasa ndugu yangu, wewe umeniambia unaenda Pentecost.
ndio hiyo.
Yesu alienda Pentecost. Yesu alienda Pentecost.
Ufanye nini?
Kwa hivyo hajaenda huko, na wewe unaenda kufanya nini? Kama Yesu bado enda, wewe unaenda kufanya nini? Unajua maandiko yanasema hivi, 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo
Alafu kama una swali unakaribishwa. Hebu niona Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Aya, barikiweni sana. Ndugu zetu wa Kristo wangapi? Kumbe mpo. Bora nilikuwa nikiona kama mpo. Rafiki yangu mwenye shida na habari gani? Naomba nikusalimie bwana. Yo, nisalimie na hii, naona umeumia kidogo. Vipi hali brother?
Niko poa.
Umepata shida kwa uvuvi ama ni aje?
Anajua tu.
Ni kawaida ya mwanaume, lakini njoo kidogo, usisimame bali. Wewe unakalia mawe na hapa kuna kiti. Kalia hapo Bepinyo Matine Omela. Oh, utaenda kukalia mawe na kiti iko hapo. Alafu usimame huko nyuma. Ukitaka kukaa unakuja unakaa kwa hii kiti. Huyu ndugu yetu kwanza ako na nuru. Unaona ndevu zinakaa za Yesu. Mpe maiki kwanza. Mpe maiki. Ama uone ndevu yako ni kama Yesu?
Sio hivyo.
Ni aje wewe ni Muislamu, Kristo ama una dini?
Kristo.
Unaenda kanisa?
Not really. Not really.
Kanisa gani?
Not really.
Na Felini kanisa gani hiyo? Hauna uhakika? Hauendi?
Siendi.
Oh, wewe unajiongeleza Kijaluo. Matatizo hiyo.
Mimi si Mjaluo.
Wewe ni
Uganda.
Muganda. Karibu Kenya. Sasa Mganda, ndugu yangu, inafaa wewe ufuate Yesu. Unapenda Yesu?
Mbaya mbovu.
Kabisa. Uko tayari lolote kwa sababu ya Yesu.
Kabisa.
14:6 Yohana. Tumepata ndugu kutoka nchi jirani.
14.
Karibu sana Kenya. Kenya tunakupatia Uislamu, ukirudi kule unarudi na dini. Soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ya mimi. Mpe.
Anaye.
Rafiki yangu, Yesu ndiye nini?
Yo.
Njia, ukweli na uzima. Sawa? Bila njia unaweza kwenda Uganda? Mpaka iwe njia ndio utaenda wapi? Mpaka kuwe kuna njia ya kwenda Uganda ndio ufike wapi? Uganda. Bila njia huwezi fika, si ndio?
Ndio.
Na bila Yesu hauwezi fika wapi?
Mbinguni.
Kwa Mungu, si ndio? Hivi Yesu aliposema yeye ni njia, alale chini tukanyage juu yake, ama ni njia vipi?
Sitajibu hiyo.
Anaelewa. Hautajibu hiyo. Mimi nataka nikufundishe. Yesu akiwa njia ni kwamba sisi tufuate mafundisho ya Yesu, sawa? Na matendo ya Yesu, sawa?
Sawa.
Akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
Kanisa.
Yesu akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Msikiti.
4:16 Luka, angalia aliingia wapi hapo.
4:16 Luka Mtakatifu.
Hiyo ndio inakuja mpaka kwa Waingo pale. Atueleze hii Pentecost anaenda anafuata nani huko?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu.
akaingia katika sinagogi
Alafu Hamisi uniletee ile mic ya mashikio kesho. Napata matatizo ya kunywa maji. Akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu akaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua? Unajua sinagogi?
Sijawahi ingia huko.
Haujawahi ingia humo. Hata mimi nilikuwa nina shida sana. Maana nilidhani sinagogi ni SGR. Ilipokuja Uhuru Kenyatta nikaona aya, akaleta SGR, kumbe SGR ni train. Nikajua kumbe sio sinagogi, SGR ni train. Ikabidi nichague Biblia, nikatafuta, nikatafuta. Biblia ikaniambia sinagogi ni nini? Hebu muoneshe na yeye asiende Uganda bila kujua sinagogi ni nini.
Sinagogi, maana ya jina sinagogi,
Ndio. Tafsiri ya neno sinagogi.
maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Nini? Mpe rafiki yangu. Kumbe sinagogi nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu anaingia wapi? Na wewe unapenda Yesu mbaya sana wewe. Yaani hawa ndugu zetu wanatufurahisha sana Wakristo. Unapenda Yesu Muislamu mbaya sana. Eh? Rafiki yangu, sio unapenda Yesu?
Nampenda.
Na alikuwa anaingia wapi? Hapo Biblia inasema anaingia wapi? Rafiki yangu, mimi nataka leo hakuna kukimbia, utoke hapo ukiwa mfuasi wa Yesu. Wasemaje?
Mimi niko
Uko tayari kufuata Yesu ndani ya msikiti?
mbaya mbovu.
Uko tayari kufuata kwa msikiti?
You know,
Eh? Uko tayari kuwa Muislamu kama Yesu?
hiyo ni ngumu.
Kwa nini leo unamkataa Yesu? Sikiliza maandiko kidogo tu, 7:21 kitabu cha Mathayo 24.
7:24 Mathayo.
Yaani wewe unasema unapenda Yesu lakini wewe unaenda kanisani, Yesu anaenda msikitini. Hiyo ni kupenda Yesu vipi?
Basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Ndio. Hebu mpatie ndugu yangu. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini ukamfuata, utafananishwa na mtu iko na nini?
Akili
Mpe 24.
26.
Ehe.
Na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Ndio. Mpe. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini ukatae kwenda, utajua wewe ni nani?
tumbavu.
Kwa hivyo wewe unakataa kufuata Yesu msikitini, tokea sasa tujuane wewe ni nani. Ni Biblia, sio mimi. Rafiki yangu, Yesu akikupatia zawadi utachukua?
Yo kabisa.
3:11 Luka, hiyo uikatae tena.
3:11 Luka inasema hivi, 3:11,
Ndio. Inasema nini? Na samahani, wanaofuatilia mtandao katika YouTube na katika Facebook wanaleta kashifa baya, wengine wanasema Yusufu amelipwa na Waislamu. Hakuna kitu, Waislamu wenyewe hawawezi kulipa mtu kutangaza dini. Hii dini tunajitolelea kutangaza, na tumeingia Uislamu kwa kupenda kwetu na kuona haki. Unajua kuna wengine wanaoneshwa hizi kada wanasema huyu amepewa pesa na Waislamu. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna pesa Waislamu wanatoa kwa ajili ya Uislamu kutangazwa. Hii Uislamu tunatangaza kwa kujitolelea, na wengine sasa wana support kutangaza Uislamu kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna mtu anaweza kutulipa katika hii kazi tunayofanya ya da'wa. Maana wengine wanaelewa vibaya, hakuna mtu anaweza lipa ama anaweza kutupatia mshahara sisi tunaofanya hii shughuli. Hii ni shughuli ngumu sana, ina mitihani yake, ila tunasaidiana tu na Waislamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale wanaosema hivyo wakome. Soma andiko
Watakoma.
Ndio.
Akawajibu akiwaambia,
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe. Yesu anasema, unajua kanzu
Kabisa.
ni kama gani?
Kama yako.
Hii kwanza yangu ya Oman. Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari nikupe ya kutoka Oman wewe? Kanzu ghali zaidi duniani, waonaje? Nikuletee moja? Mbona unakataa zawadi ya Yesu ndugu yangu? Yaani leo umekataa kwenda msikitini kama Yesu, kanzu kama Yesu umekataa, unatakaje rafiki yangu? Yaani umempiga Yesu tu. Ujue Yesu atakukana huko mbinguni.
Haina shida.
Atasema hapana jua wewe. Uko tayari Yesu aseme hakujui? Najua Yesu akisema hakujui unakuwa chips ya jahannam.
Aje
Yesu akikukataa utaenda wapi? Si ni motoni?
mbinguni.
Na mbinguni unaenda ukifuata nani?
Yesu.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikini.
Kwa hivyo leo ukitaka kuingia huko ufuata Yesu, ingia wapi?
Msikiti.
Uko tayari?
Mbaya bofu.
Sema bismi
Bismi Lahi Lahman Lahim.
lahi Rahman Rahim. Yaani umekuwa Muislamu. Unaonaje? Tayari umekuwa Muislamu. Unaonaje? Bado jina. Ungependa kuitwa nani?
Shalom Case. Shalom Case.
Shalom Case hapana. Hiyo ni ya Kiyahudi.
Unanipatia jina gani?
Mimi naona wewe uitwe Isa. Unasemaje? Isa.
Bosi yangu.
Waonaje uitwe kama bosi yako? Sawa? Sawa? Sawa?
Sijakubali.
Haujakubali. Na mimi sijakusilimisha.
Ndio.
Nimefanya hekima tu. Ametaja tu jina la Mwenyezi Mungu lakini sijampa shahada. Hiyo inaitwa hekima. So bado hujakubali. Na mimi sikulazimishi. Ila nakuruhusu, bora nimekuonesha ukweli, sawa?
Sawa.
Uko na swali la kutuuliza?
Niko naye.
Uliza.
Kwa nini umenisema
Huyo anashika mic kama msanii.
aniko swagman ya?
Maria. Maria hana makosa.
Hakuna makosa.
Amesema makosa ama ameuliza nini?
Nilikwambia I'm a swagman.
Oh, you are swag man. You are man.
Yeah man.
Nigga. What's up, nigga? Ha. Kumbe wewe si mganda, wewe ni yo man, black American man.
I'm a ja.
Ah. Subhanallah, you are a ja. Subhanallah. Nigga.
Naboti.
Unafuata nani katika hiyo uswaga man? Yesu alikuwa swaga man.
No.
So wewe bado sio mfuasi wa nani? Ah, ako sawa. Ako sawa kabisa. Mimi namuelewa. Unajua kupatia mtu dini si mchezo. Kumfundisha mtu mpaka pengine apate ile kuelewa si mchezo. Lazima utakutana na mambo mengi tu ndani yake. Ndio hali ilivyo. Rafiki yangu, mimi nakupa mawazo ufikirie sana kuhusiana na kumfuata Yesu uwe Muislamu.
Yo.
Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo ni homework nakupatia, siwezi kukulazimisha. Maana katika Uislamu tunaambiwa la ikraha fi dini. Hakuna kulazimisha mtu kufuata nini? Dini. Ila ujue hatapata uzima ila Muislamu. Hiyo ukienda utafakari, ndio tafakari ya babu 385 Qur'ani. Ukiondoka hii duniani hujakuwa Muislamu, unakuwa chips ya jahannam ama samaki ya jahannam. Unachomwa, inakuwa inakauka, alafu unarudishwa tena. Subhanallah.
Nani anataka kwenda lakini namwambia subiri.
Soma hiyo alafu ndio atuage huyu pia.
Huyu kwanza tunamsilimisha.
Huyu kwanza ataitwa nani? Huyu nikiangalia tutamuita Hamza.
Sio mbaya.
Lakini Bilal ingekuwa mzuri. Adini hapa msikitini.
Hata huyu hawezi adhini, aitwe Hamza. Teremka chini.
Hamza. Na anayetaka dini ama Osama.
Ndio. Osama mzuri.
Na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu
Anayetaka dini ambayo sio ya Kiislamu,
basi haitokubaliwa kwake,
Allah anasema falan yukbala minhu, hiyo dini yenu hatakubali. Teremka chini.
naye akhera
Hapa ndipo penye hatari. Allah anasema wa huwa fil akhirah
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
minal hasirin. Hasara ni kupikwa, unakuwa chips ya motoni ukikataa Uislamu. So ndugu yangu, mimi sina mengi, nimekufikishia niliyokuwa nayo. Ukitaka kufuata utafuata, kama hutaki potelea mbali. Allah anasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima kafur. Hakuna kulazimisha. Nashukuru sana ndugu yangu.
Yeah, yo, yo, man.
Yes, amen.
Swag man.
Patia rafiki yetu huyo mwingine.
See you next time, yo.
Leo. Rafiki yangu, unasemaje na wewe uondoke ukiwa Muislamu?
Si mimi Mkristo.
Kwa andiko gani? Ulisoma wapi? Tuoneshe Ukristo hapo. Hiyo Biblia hapo.
Mmenipa mingi.
Soma yote. Hivi kuna mwenye swali? Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Kwani Waislamu tunapungua tu. Haya, mkono chini. Hebu nione ya Wakristo. Mama, kwanza wewe mama unafaliwa uingie Uislamu. Wewe unakaa kuwa Islamu tu. Ndio Uislamu. Mama wewe njoo katika Uislamu. Mzuri mama anasikiza ujumbe. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Nione tena mikono ya Wakristo. Mko wengi. Naomba niwasalimie. Rafiki yangu habari gani? Naomba nisalimie bwana. Yo. Wewe wadwa, sikiliza. Nataka uko Uislamu, unasemaje? Ama uko na swali? Karibu, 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 karibu. Kuna mwenye swali? Ukiwa na swali la kidini unakaribishwa. Bora isiwe ni swali ya siasa, swali ya kina Ruto na nini, hiyo unapeleka huko bunge. Hapa tunataka ya dini peke yake, mambo ya Mungu peke yake. Na swali ya Alshababu unapeleka kwa jeshi. Sisi hatujui. Iko mwenye swali?
Nakuuliza swali. Sasa niwache kanisa niingie kwenye msikiti, si ndio?
Si unapenda Yesu? Si unapenda Yesu?
Si ndio maana?
Na Yesu tumeona aliingia wapi?
Unajua aliingia akatoka.
Si akatoka, mpe msomaji. Hakuingia akatoka. Sikiliza vitu hujawahi sikia msomaji.
Mwalimu
Twende 18:19 Yohana, hiyo ni nzito.
18:19 Yohana.
Ndio, sikiliza hiyo waingo.
Na unachukua serious, sio mzaha. 18
19, shauri yake akivaa Abu Zahar.
19.
Sisi tunakuja kufikisha ujumbe kwa haki. Unajua wengine huona kama ni sarakasi ama hatuna kazi ya kufanya. Hii ndio kazi walifanya mitume. Kile walifanya tu, walikuwa hawana speaker na microphone kama sisi. But walikuwa wakienda wanaambia watu, Nuhu wanaambia watu aminini Mungu mmoja. Wengine wanamchekelea tu, huyu mzee hajielewi. Wengine wanachukua pamba wanaweka kwa mashikio. Lakini ilipofika adhabu ya Mwenyezi Mungu ndio walijua kweli Nuhu alikuwa akiwaongoza katika njia ya kweli. Teremka chini.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
habari za wanafunzi wake
habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu,
Yesu akajibu akamwambia kuhani.
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi,
Yesu alisema na ulimwengu wazi wazi.
siku zote
Siku zote Yesu
nalifundisha katika sinagogi.
mpe. Siku zote Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Sinagogi.
Sio kwamba aliingia akatoka. Hata akitoka anafanya nini? Siku zote anafundisha ndani ya sinagogi. Tumeona ndani ya Biblia ni nini? Tumeona.
Msikiti.
Kwa hivyo siku zote Yesu anafundisha ndani ya nini?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti.
umeangalia vizuri, umeona? Hiyo ni Biblia nimenunua Meru. Hata ukinunua, sio kwamba mimi hiyo nilinunua Meru bookshop hapo. Kuna nyingine hapa nimenunua nini, Holy Family Basilica Nairobi.
Zote zinasema sinagogi ni msikiti. Yesu alikuwa anaingia msikiti. Hii mimi ndio ushangaa hawa ndugu zetu, mnaenda kanisani, mumemwata nani huko? Si muje mtuambie jameni, hii ya kwenda kanisani mmetoa wapi? Najua hii mimi na ndio tunawapenda ndugu zetu, tunakuja kuonesha bana, hapa mnaenda Yesu akwenda, mnaenda kwa nini? Ndugu yangu kuwa Muislamu asemaje hapo?
Bado naitafakari kidogo.
Tafakari ya babu. Uko na swali lingine?
Sina.
Sasa wakati unatafakari, enda na hii 11:17 Wakorintho wa kwanza. Hiyo pelekea mama watoto nyumbani.
11
17 Wakorintho wa kwanza.
17 Wakorintho wa kwanza inasema hivi 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Ukitaka kujua Uislamu, karibu tuulize kwa nini Waislamu hawafanyi hivi na vile, tutakuonesha ndani ya Qur'ani. Najua wengine wasema mbona unajibu na Biblia tu? Qur'ani iko wazi, mtuulize maswali ya Qur'ani tuwafundishe. Qur'ani tena ni kitabu cha kujijibu wenyewe. Unajua wengine wanasema hii Islamu hapana penda nguruwe. Wewe unapenda nguruwe, unapenda nguruwe upeleke wapi? Nguruwe wako huku visiwa hizi, nimetembea hii Nyanza mimi hivi kabla ya kuingia hii, na hapa Lemba yenyewe mimi si mgeni. But Nyanza nimehubiri Nyanza, sidhani kama kuna mhubiri wa Kiislamu ameingia Nyanza kama tulivyoingia sisi. Bondo huko sehemu ya Raila huko tumehubiri. Ukienda pale Bondo stage ya kwenda Siaya, subhanallah, bushale ya nguruwe imepanga laini hivi kutoka huko mpaka huko mwisho. Mbona mnakula hii panya mkubwa? Unajua mimi nguruwe hata siiti nguruwe, mimi naitaka panya mkubwa. Kwa sababu ukichukua panya na nguruwe weke pamoja, utaona hii ni ndugu kutoka kwa ndugu nyingine, ni ndugu kutoka kwa mama tofauti, kwa sababu wote wanafanana. Kuna tofauti ya panya na nguruwe. Leo ndugu yangu, hata kama unapiga karibu sana pale, eka panya hapa na nguruwe hapa, utaona huyu ni mtoto eh?
Hawa wako wawili.
Huyu akae huko. Nimesikia mko wawili. Huyu sasa amezidi naye, amekunywa ile nini,
Amepita kwa mama Pima.
amepimiwa. Hata nasikia harufu inakuja kwa mbali. Tulia pale. So nguruwe ni mnyama mbaya chafu, lakini unakuta yuko kila mahala. Mimi sikosi kukuambia, hata kule kwetu Githurai bushare za nguruwe ndizo zinaongoza. Githurai 45 nguruwe bushare ndizo zinaongoza, na mimi nahubiriki hapo, nawaambia hii nyama mnakula ni chafu hii kabisa, kwa sababu ni ukweli. Mungu amesema msile, ni chafu. Naona leo nilikuwa pale Sena, niliona mmoja, subhanallah, nguruwe anatoshana na ng'ombe, anatembea namna hii, Ngoja nitakuonesha Mungu anasema nini kuhusiana na huyo mnyama kwa Biblia. Soma hiyo kwanza.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida.
si kwa faida,
Ndugu yangu, kule unaendaga mnakutanikana pamoja, hamupati faida,
bali kwa hasara.
bali mnapata hasara tupu. Ni wapi hapo kuna hasara?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Pametajwa hakuna faida bali hasara. Maliza andiko.
nasikia kuna faraka kwenu
Hamuelewani. Ejo hasikizani na Catholic, Catholic hasikizani na SDA, SDA hasikizani na PAG, PAG hasikizani na ACK, ACK hawasikizani na Kavololokia, Kavololokia hawasikizani na Maranatha, Maranatha. Yani ziko nyingi hapa. Kwanza Kenya ndio nambari moja kwa denomination. Hebu imagine leo Yesu ashuke akuje Lemba, pap, akaenda kanisa gani? Iko wazi. Akiwa Nairobi, msikiti hiyo kidogo ya Nairobi ataingia hapo. Akija hapa, hapa hakuna oh, mimi ni wa msikiti ya Nairobi, mimi ni msikiti sijui ya wapi. Pale itaadhiniwa sala ukiwa ndio unaingia. Hakuna. Sasa wewe kama kanisa yako hakuna hapa Lemba, iko Mfangano huko, inabidi uweke boti mafuta uende Mfangano Jumapili. Hii kanisa ingine yote unaacha Lemba, si ya Mungu. Hatari. Hassan, salamu alaykum. Unaona maneno vile yalivyo?
kabisa.
Kwa hivyo ndugu yangu, Kutoka huko na mapema, mpe rafiki yangu hapa. Habari ya jioni.
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf. Nakupatia ruhusa ndugu yangu. Uko na ruksa. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Na pia huyu ndugu yetu wa Safaricom, karibu sana pale. Uende ukasilimu tukakuita Mohamed. Karibu sana kama uko na swali. Ati unaitwa nani?
Naitwa John.
Wewe unauza kadi. Wewe unaitwa?
John.
Unaitwa John. John Muislamu.
No. John Kristo.
Dini gani? Mkristo. Kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Rafiki yangu namuona na Biblia. Karibu sana rafiki wa Biblia. Wewe usikae huko, kiti yako iko hapa. Huyo mzee iko na Biblia, kiti yako iko hapa. Wewe hapana enda sukuma watu huko. Huyo alikuwa hapa saa ngapi? Ndiye akuje. Ndiye ametoka saa hii. Pia kuna nabii pale. Habari gani ndugu yangu? Huyu mwenye kofia kubwa. Habari. Habari. Decho. Njoo usalimie bana. Njoo, huyu ni ndugu wa Lejo, njoo. Njoo tusalimiane bana. Kwani Lejo hamsalimiani? Mnafanyaga hivi? We. Tena anasema kamano, elo kamano. Hivi ndivyo wanasalimiana. Na sisi tunapiga makofi hivi, sio salamu. Ili kupiga makofi kwao ni salamu. We, hatari. Anakaa kama hii dini nyingine ya Wakorino kule kwetu, Nyahururu, kwa kina huyu Nyahururu. Unasikia unaenda kumsalimia na kuambia tosheka. Hiyo ndio salamu. Ukienda kupa mkono anakuambia tosheka. Ndivyo hivyo ndio ya wale nao salamu amesalimika. Tutaona mengi duniani. Rafiki yangu, unashiriki kanisa gani?
Yes. Catholic.
Catholic. Wewe uko karibu. Watu wa Katoliki ni watu ambao hawana fujo, hawana shida. Wakijua ukweli wanafuataga haraka sana. Iko hapa Lemba.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hauhamagi. Unajua kuna wengine inabidi aende mfugano huko kanisa. Hatari. Yaani inabidi unaacha kanisa zote hapa unaenda huko ama unaenda kusena kanisa. Haya. Rafiki yangu, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Sina swali la.
Hauna swali. Hivi katika kanisa ya Katoliki, unajua mimi nilikuwa Mkatoliki mpaka saa hii tunapozungumza hapa, familia yangu wote ni Wakatoliki. So mimi nimezaliwa katika familia ya Wakatoliki, but Mungu akaniongoza akanitoa kule akaniweka katika Uislamu, na nashukuru sana. Maana ndugu yangu ukawa Muislamu, haki ya Mungu utajuta. Hii miaka ingine utauliza Mungu, kwani kwa nini ukinionyesha hapo nyuma Uislamu? Kwa sababu utaona zile mambo ambazo ulikuwa ukifanya huko nyuma, utajichukia mwenyewe. Wallahi Uislamu ni neema. Hakuna neema iliyopita neema ya mja kuwa Muislamu. Ukishakuwa Muislamu ni kama unafungulia macho namna hii, unaona haki, unaanza kuona vitu sasa. Lakini kabla ya kuwa Muislamu inakuwa ngumu kujua ukweli na uongo. Hatari hiyo. Rafiki yangu, ndani ya kanisa ya Katoliki mimi najua kiongozi mkubwa anaitwa Baba Mtakatifu Francis.
Ai.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Pale kanisani panaongozwa na mafadha. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na hawaoi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Hiyo yote wanapiga Biblia na Yesu. Ya kwanza kupiga Yesu 23:9 kitabu cha Mathayo. Wanapiga Yesu.
23:9 Mathayo.
Majina Jadong, unakaa hapa Lemba, unakula samaki na ugali. Hii samaki kila siku. Na wewe umefika miaka sijui umefika 20, 30, 40, ati hauoi. Utakuwa mwanaume kweli wewe? Si samaki, hii samaki unakula. Wewe unajua kula chakula cha nguvu na cha maana kama samaki. Samaki na sima, alafu mimi sioi, mimi ni mtawa. Labda ufanywe vile ng'ombe ufanyiwa kule. Ndio iwe wewe huoi. Lakini mwanaume kamili, ukikula ukishiba vizuri, alafu uko na pesa twako kidogo hivi, mwanaume wa kawaida akili inapigaa nini? Nyinyi wenyewe mnajua.
Ukishakula sima vizuri umeshiba, senti uko na pesa kidogo kwa mfuko hivi. Sasa ingine inapigana hivi darubini hivi. Natafuta Achieng tu. Tampata wapi? Tampata wapi? Alafu nasikia ati kuna mtume ingine haioi. Na huyu ambaye haoi analishwa na kanisa, anapewa mshahara. Mshahara anapelekana wapi? Chakula anapikiwa pale. Ndio unakuta watoto mayatima ni wengi sana kule. Wewe unafikiria ni watoto wa kutupwa huku barabarani? Wanatoka huko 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 ndani. Teremka chini.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Andiko linasema wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja.
aliye wa mbinguni.
Mpe. Yesu anasema tusimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Maana baba yetu ni mmoja, yuko wapi?
Mbinguni.
Kumbe huyu wa kanisani hatufai kumuita nani?
Hapana, ile ni
Hiyo wewe na Yesu nani tutafuata? Wewe umesema hapana. Yesu amesema tusimuite mtu baba wapi?
duniani.
Utafuata, tufuate Yesu ama tukufuate?
Fuata Yesu.
Tukifuata Yesu yule wa kanisani tena ni baba ya nani? Anaoa.
Hapana.
Sasa baba ya nani? Imagine leo mkipewa shifu hapa mpe ama wazee. Unajua mtu ukitaka kuoa ama kama mmekosana na bibi wanaitwa wazee. Kwa nini wazee wanaitwa? Kwa nini tutafute kina Jacob? Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu, ni mtu ako na umri mrefu na family. Anajua reaction za kina mama, anajua reaction za bibi. So anaweza kuitwa mzee akaweza kutupatia ushauri sisi kama vijana. Sasa huyu father haoi, atakupa ushauri gani ukikosana na bibi yako? Alafu unaenda kanisani mnaoa, unaozeshwa na mtu ambaye hajaoa. Biblia imekataa. 3:1 Timotheo wa kwanza. Sikiliza vitu.
3:1 Timotheo ni wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Ndio.
3:1.
Alafu mkuwe Islam, muoe bibi mbili, tatu, nne. Tagunga pana kaa na moja, alafu wewe uko nje uko na 60. Ukipata pesa ya samaki unakimbia kwa ile ingine, unakimbia na huko. Kuwa na bibi nne yako. Unachukua moja maduli. Akitembea mwenyewe unasikia raha duniani. Unachukua nyingine mrefu. Unachukua nyingine konde. Unachukua nyingine fupi. Yote yako. Alafu umehalalisha yote inakaa kwa gharama yako. Utaenda hapa hakuna ukimwi saa hiyo. Maana wewe uko na bibi nne, utatafuta ingine ije. Kitambo uzunguke hii nne, utakuwa umekwisha. Hauwezi kwenda kutafuta ingine ya nje. Lakini ukikaa na moja utatembea sio hapa. Leo utakuwa na Joyce, kesho Akinyi, mwingine sijui nini. Maana ile yako ikiwa mgonjwa inabidi unaanza kutafuta tafuta hatari. Naambia kuweni Islam. Ukiingia ndani ya Uislamu unapata 3, 4 nini. Unasikia gavana wa Turkana anasema yeye ataongeza atakuwa na kama 3 hivi. Ndio hali. Na ukitaka kujua angalia wanasiasa. Hawa wanasiasa akifa leo, mlikuwa mnajua bibi yake ni moja. Ndio mnaona akisaga wanakuta analetwa mtoto. Hii ni mtoto ya fulani. Hili wanajitokezaga. Sasa bala yote nini hii? Kuweni Waislamu waache kujificha. Unakuwa na yote tatu, hata unatembea wakati mwingine leo unatembea na yako yote tatu. Ukipita hivi basi watu wanajua kweli ule ni mwanaume. Teremka chini.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya askofu, ndugu yangu, Biblia inasema anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ndio. Ndio. Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Mpe. Kumbe askofu anavaliwa awe nini?
Mke.
Na wenyu hafanyi nini?
Haoi.
Alitoa wapi hiyo?
Hiyo iko kwenye andiko.
Na sister naye haolewi, lakini wote wanakaa area moja. Sister na father wanakaa area moja ya kanisa. Sister haolewi, father haoi. Ukipita Na masista wale watawa, ndugu yangu, subhanallah, kama ni kifua imelala chini, imelala ililazwa chini ni nini? Nini ililaza chini? Tusemeni ukweli. Hauwezi kuwa mwanaume hivi hivi bila kuoa. Wewe umeoa?
Bado bado.
No, unangojea nini?
Bado.
Eh? Hii ni hatari hapa Lemba, ukiwa una bibi hatari sana. Inafaa ufanye halahala. Kwanza ukuwe Muislamu tukupatie Msomali, unasemaje?
Kwa sasa bado.
Basi wewe kwanza ufuate Yesu. Sawa kabisa.
Ndivyo.
Unapenda yeye?
Kabisa.
Petro wa kwanza 2:21.
2:21.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 2:21.
Ndio. Safi.
Inasema hivi,
Na ukiwa na swali usikose kuja kuuliza. Naona ndugu yangu ameingia mwenyewe pale. Ina maana ako na swali. Teremka chini.
kwa sababu ndio mlioitiwa,
Maandiko yanasema kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo,
mfuate nyayo zake.
Mpe. Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Akienda achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Akiingia kanisani tuingie wapi?
Kaka.
Eh?
Msikitini.
Akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo leo unakiri tuingie msikitini kama Yesu?
Hapana.
Ati hapana. Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Msikitini, sawa. Na wewe kama ni mfuasi wa Yesu itakubidi na wewe uingie wapi?
Si kwa kanisa.
Sasa Yesu anaenda msikitini na wewe kanisa, utakuwaje mfuasi wake? Ndugu yangu, utakuwa umepotea. Yesu, hebu angalia Yesu aliabudu vipi? Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39.
39. Ndio.
Mathayo
26:39. 39 na kenda.
26:39 Inasema hivi, 26:39.
Ndio. Inasema nini? 39.
Akaenda mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, and then he went a little further.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
And he fell on his face down and prayed. Akaomba akisema, mpe mic. Rafiki yangu, Yesu anaomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Yes. Chini.
Kama kina nani? Kina nani wanaabudu hivyo? Rafiki yangu, si unaonaga kwa TV? Kina nani wanaabudu hivyo uso wao ukiwa chini?
Lejo, Waislamu.
Aya, subhanallah. Lejo wanaabudu uso wao ukiwa chini.
Wanainamanga tu hivyo.
Wala ilama. Sisi tunasujudu, hatuilabi.
Wanainama hivyo.
Sisi tunasujudu. Tuko pamoja. Kama nani? Nyinyi Katoliki mnafanya hivyo? Wakatoliki mnasujudu? Hebu nionyeshe mnafanyaga aje. Hebu cameraman mchukue tuone anafanya wakiabudu.
Hapana, hapana.
Mnafanyaga aje? Tuoneshe mfano. Tuoneshe vile mnafanya. Mfano sio kwamba utakuwa unaabudu, ni mfano huo. Kuna mfano na kuna kuabudu, sio kuabudu unaabudu, unatuonesha mfano. Hivyo ndivyo mnafanyaga.
Hivyo.
Msujudu. Hebu tuone Musa alifanya vipi. Wewe maiki 34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Kutoka. Sikiliza maandiko sasa. 8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Kumbe wao wanafanyaga hivi. Mmeona hiyo? Sijui nani alifanya hiyo. Hiyo sijaiona kwa Biblia wala hata kwa gazeti, nimeiona na wewe.
Teremka chini.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka, maana yake rukuu.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hebu angalia, Musa akainamisha kichwa chake hata nchi mpaka chini, sujudu.
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kuguzisha uso wapi?
Ini.
Wewe umefanya hivyo? Wewe umefanya hivyo hapo?
Hapana.
Kwa hivyo wewe haufanyi sawa na Yesu na nani? Nyinyi mnapiga Musa na Yesu. Kila nabii alikuwa anaguzisha paji la uso chini wakati wa ibada. Hiyo yenye ya kufanya hivi mmetoa wapi? Kuna mahala umetoa kwa Biblia? Ndugu yangu, kuwa Muislamu rafiki yangu. Ukibaki huko utachomwa. Empatia huyo ndugu yetu mwingine hapo mwisho. Mgeni mheshimiwa, ujambo?
Si jambo.
Mimi naitwa Yusuf Muislamu. Wewe? Wewe?
Naitwa Josephat Mkristo.
Josephat Mkristo. Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Labda kwa maneno yako nimeona umethibitisha kwamba umewahimiza kundi ya kwamba
Wakuu wa Waislamu.
tuwe na zaidi ya bibi wawili watatu,
Oh. Ndio.
lakini tena naona umetusomea hapa kwamba askofu aweze kuwa.
Huyo ni askofu
Kwa hivyo
wa kanisa ya Katoliki.
askofu wa kanisa ya Katoliki,
Kwani askofu si anakuwa Katoliki?
kwani hii Biblia imeandikiwa Wakatoliki peke yao?
Kuna sehemu ya Wakatoliki, kuna sehemu ya Wayahudi, kuna sehemu ya Wathesalonike, zimejaa tu. Kuna barua ya Timotheo kwa Wathesalonike, Paulo anatuma kwa Wakorintho. Yaani kuna barua tofauti tofauti pale. Inabidi kila kitu ni barua zingine unasoma za Wakatoliki, za nini hivyo.
Jina askofu hiyo ni kama ukiwa umejitoa unataka kuwa kiongozi wa dini, ukiwa unakuwa kama umejitoa unataka kuwa kiongozi,
Unajua ndio nakuwa askofu.
hamna wakati unatumia hilo jina. Okay.
Unajua kiongozi kwetu hawezi itwa askofu. Unajua kiongozi kwetu anaitwa nani?
Sasa basi naomba usikie kulingana na mujibu wa Biblia kwamba wakisema askofu sio ya kwamba hawajasema ya kwamba askofu anasimamia kanisa la Katoliki.
Hebu soma. Sawa. Askofu unataka kusema anasimamia nini?
Hamna, wewe ndio umeenda umekengeuka kidogo kusema kwamba
Sijakengeuka kwa sababu mimi najua maaskofu wako pale. Na kama ukisema nakengeuka na kuonesha wasimamizi wengine uliambia wanasimamia wapi, tuone kama utakengeuka na wewe. Mpe huyo maiki. Nehemia 12:40. Patiana maiki nikuoneshe viongozi wengine hapo.
Kwa hivyo
Uliambia wanasimamia wapi, tuone kama utakengeuka na wewe.
ngojea kwanza.
Ndio.
Hapa unajua ni kuelewazana, sio siti ya kwamba ni kuongana na kuhapana.
Ni kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Wala mimi nasema hata ukija hapo usikuje kama adui, kuja kama rafiki, maana hata sisi sio maadui kwenu, tutakuwa marafiki kwenu.
Ndio maana
Ili msitoroke, usitoroke. Unajua sisi tunakuja kwa upendo. Unajua tukiwa wakali mtaenda.
kuna ukari.
Hakuna ukali.
Kwa hivyo ni ile ya kwamba nimenukuu kidogo kwa kulingana na maelezo yako, naona umehimiza ndugu yangu alipokuwa anasema kwamba awahoyu kaenda mbele, lakini ni vizuri pia ya kwamba tuweze kuwa na bibi, sababu Mungu aliumba mume na mke.
Ndio. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hivyo lakini pia ni lazima tuweze kujua kwamba kulingana na uumbaji wa Mungu ni kwamba
Ndio. Wewe huyu amekuja kutetea bibi moja. Muoga. Muoga sana.
Leo usikie mwanaume anasimama hivi. Kia bibi moja huwa sio wanaume. Wanawake ndio kabisa hawatakagi kusikia bibi mbili. Lakini mwanaume hata hawa jadugu hao wote wanajificha hapa. Hakuna, mimi siamini kuna mwanaume kamili anaweza aseme kwamba bibi moja anatosha. Hakuna. Kama ni mwanaume kamili yule bwana. Saa hii ndugu yangu tuseme ni hali tu. Hali ikiingia vizuri nakutaka umeongezea bila kujua. Inakujaga automatically. Kwa mwanaume hali ikibadilika automatically unaongeza kengine. Ikienda kubadilika unaongeza kengine. So labda tuseme hali yako iko chini kidogo.
Bila shaka hiyo ni kulingana na mjibu wako.
Ndio.
Labda niweze tena kunukuu kitu kingine mahali ambapo nilipokuwa unazungumzia. Nimefurahia sana jinsi unaguzia Biblia, lakini pale pale pia lazima tuweze kujua kwamba uliposoma kitabu cha Wakorinto, Paulo anasithibitisha ya kwamba kuwe na umoja.
Ndio. Naam. Sio anasisitiza, anasema kanisani hakuna faida ila hasara. Isomwe 1:17. Isomwe, isomwe, wacha tusomewe.
Ya akimaliza hivi niweze kunukuu kidogo.
Mimi sina matatizo. Wewe nukuu na nafasi. Wewe kaa mchungaji taratibu, na ukija hivyo taratibu utashtukia uko msikitini wewe. Karibu chini.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kuagiza haya
Paulo anasema sio kwamba anahimiza umoja, anasema lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
hawasifu ya kwamba wanakusanyika,
si kwa faida bali kwa hasara.
isipokuwa hawapati faida bali wanapata hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza wanapokutana pale kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kanisani kuna mafarakano, hamuelewani.
na minusu na sadiki,
Na mimi nusu na sadiki, yani ninahakikisha kabisa teremka chini.
kwa maana lazima kuwa pana uzushi kwenu.
Maana lazima kanisani kuwe na vita, uzushi.
Haya, nimeshukuru sana kwa hizo nukuu, lakini bila shaka ningependa tuweze Paulo anazungumzia jambo ambalo ya kwamba kuna kutoelewana wanapokutana kanisani.
Ndio. Ndio. Lakini si ni ukweli? Ni ukweli si kweli? Makanisa yanaelewana?
Wacha tuende taratibu.
Haya maneno ya Paulo si ni ya kweli?
Wacha tuende utaratibu. Unajua hii Biblia, Biblia imebeba unabii. Na sasa katika
Sikatai. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia makanisa yanaelewana ama hayaelewani? Ile iko hapa hapa Lemba, makanisa yanashirikiana. Hata tuongee nje, hapa Lemba yanashirikiana.
Sasa tulikuwa tunataka tuangalie mujibu wa Biblia.
Haya sawa, nakuruhusu, hebu ongea.
Sasa tumeona ya kwamba kulikuwa na kutoelewana katika kanisani.
Si kulikuwa hata sasa.
Lakini
Kwani mnaelewanaga? Wewe unaendaga lecho? Wewe unaendaga lecho kama mnaelewana? Wewe utakuta lecho akajaki pengine ni PAG.
kweli sikiza kidogo.
Nakusikiza.
Unapozungumzia Biblia, Biblia ilikuwa wakati ambapo hatukukuwa sisi tumezaliwa, na hiyo Biblia ilipo ikaandikwa na kulikuwa yale ambayo yalikuwa yanatendeka.
Ukweli.
Lazima tuweze kuyaona ya kwamba yale yalikuwa yanatendeka na sasa hivi yanatendeka, na pengine kuna yale ambayo yatatendeka baadaye. Kwa hivyo sasa tunapoanza kunukuu lazima tuweze kuelewa, je, kama hakukuwa na kuelewana katika kanisa
Wakati ule.
wakati ule ilikuwa ni sababu gani? Tuweze kuangalia hiyo Wakorinto ukianzia mstari wa kwanza.
Haya, msomee.
Wakorintho gani?
Wakorintho wa kwanza 11 ukianza mstari wa kwanza.
Anasema angalie kwa nini hawakuwa wanaelewana. Na mimi nitakueleza kwa nini hawakuelewana na kwa nini hamtaelewana mpaka siku ya kiyama. Wacha sasa. Wacha wakati huo mpaka kiyama kifike, nyinyi makanisa hamuji mkaelewana.
Aya 11. Mnifuate mimi kama mimi nimfuatavyo Kristo.
Safi.
Basi nawasifu kwa sababu nimenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunika kichwa, anaibisha kichwa chake.
Yuaibisha,
Basi kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Haya. Sasa nilikuwa nataka tu uweze kuangalia ule mstari wa kwanza, tuweze kuona ni kwa nini kanisani kulikuwa na kutoelewana. Sababu walikuwa hawamfuati Yesu Kristo.
Kwani sasa wanafuatana? Kwani mlianza kufuata Yesu?
Sasa
Ndugu yangu, mumeanza kufuata Yesu?
Tumeanza kumfuata Yesu. Labda utueleze ya kwamba ni njia, ni kwa nini ni njia gani inaonyesha kwamba tumfuate.
5:14 Qur'ani kwanza ni kuweka sawa, tutaelewana mpaka kiyama. 5:14 kwanza kidogo tu. Nitarudi kwa Biblia. Wewe unaogopa Qur'ani ndugu yangu? Wasiotaka, unajua wasiopenda Qur'ani ikisomwa ni viumbe wengine wabaya.
Siogopi.
Magosti, wajadu. Hawapendi kusikia Qur'ani ikisomwa. Na hii Qur'ani ikisomwa wanatawanyika. Hebu sikiliza maandiko hapo.
Qur'ani
Ndio 14.
5:14.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Ndio.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwa
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa yale waliokumbushwa.
tarbii yake. Maliza kwanza haya. Kwa hivyo
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui
Mwenyezi Mungu amesema yeye ndiye ameweka baina ya Wakristo wenyewe kwa wenyewe uadui
na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
na bughudha mpaka, yani hamtaelewana. Soma andiko.
Na Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya, kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa
Ndio tarbii yake kuonesha huo kubwa kabisa.
na kufurishana kuliko baina ya madhehebu ya Kinasara, yani ya Kikristo, kama Roman Catholic, Protestanti, Orthodox na wengineo.
Ndio. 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 Hawaelewani.
Ni kwa ajili ya kule kutupa kwao mafundisho ya haki aliyowapa mtume mtukufu Nabii Isa, yani Bwana Yesu, na kitabu alichokuja nacho
Ndio. Sawa kabisa. Kama alivyosema ndivyo mwandishi mwenye kufasiri Qur'ani amesema. Kumbe Wakristo wamehitilafiana na wakakosa kuwa pamoja kwa sababu waliacha mafundisho ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
Ameniuliza ni lini naweza kuonesha kwamba inafanya wawe hawafuati Yesu? Ile 16 Luka. Hiyo ndio andiko ya kufunga mkutano siku ya leo.
4:16 Luka.
Nadhani adhani iko karibu. Inabakisha muda gani?
Imefika.
Iko karibu sana ndio inafika.
Akaenda Nazareti.
Hapa tuko katika kisiwa kinaitwa kisiwa cha Lemba. Pengine nawaambia jana nilikuwa Ligiti, mtu ananipigia simu na ananiuliza, "Sheikh, uko wapi?" Namwambia mimi niko Ligiti. Anauliza uko ni wapi? Na ako Kenya. Oh, hii ni neema ya Mungu, unatembea katika ardhi ya Mungu mpaka unajua sehemu ambazo Wakenya wenyewe hawajui. Unaambia mtu niko Sela, Sela ni wapi? Hawajui. Hiyo neema, na tunatembea kwa ajili ya la ilaha illallah.
Ilaha illa Allah.
Hatutembei katika Hii ardhi kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kutangaza Uislamu na kueleza mtu kama huyu atoke huko, wanafarikiana, hawaelewani, aje kwa Uislamu. Soma andiko.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Rafiki yangu, Yesu desturi yake alikuwa anaingia kwa sinagogi ambayo ni msikiti. Ninyi mnaingia kanisani, so hamwezi kuelewana, hamfuati Yesu. Umeacha kwenda msikitini kama Yesu. Unaenda kanisani, unafuata nani huko? So hiyo ndio shida. Siku mtaenda msikitini, basi shida inaisha.
Sasa I think umesema kwamba wakati wa kusali umekaribia sana sana kabisa.
Unakaribia, ndio huo unaingia.
Sasa ningependa kiongozi ukaweze kwenda, I think okay, kuna jambo ambalo nimeshuhudia.
Ndio.
Muislamu anaposali kwa mfano, anapotembea kuna shanga ambayo anakuanga nayo.
Shanga. Inaitwa tashbih.
Tashbih. Asante sana kwa kuni na pia
Katoliki.
mwenzangu hapa ameweza kunukuu ya kwamba akaenda siku ya Sabato.
Yes. Ndio.
Sasa ningependa niweze kunukuu katika kitabu ya katika Biblia, kitabu cha Kutoka. I think hiyo ndio pengine na